Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Tume ya Uchaguzi ya Tanzania leo imempa cheti cha ushindi Rais mteule Dr. John Magufuli baada ya kutangazwa mshindi nchini humo. Kwa mara ya kwanza Iran yashiriki katika mchakato wa jitihada za kumaliza mgogoro wa Syria, jambo kuu likiwa hatma ya Bashar al-Assad. Kanisa la Uganda latumia lugha ya ishara katika jitihada za kuwasaidia waumini walioviziwi na bubu. Na katika michezo usiku huu, TP Mazembe wanapania kuwa mabingwa wa Afrika. Kwa mara ya tano wako ugenini nchini Algeria kwa mkondo wa kwanza wa fainali dhidi ya USM hapo kesho. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais mteule wa Tanzania Dr. John Magufuli amepewa cheti cha ushindi leo na tume ya uchaguzi baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika Jumapili iliyopita. Dr. Magufuli alimshinda mpinzani wake wa karibu Edward Lowassa wa chama cha Chadema kwa asilimia 58.46 za kura zote halali. Huko kisiwani Zanzibar kumetokea mlipuko wa bomu dogo lililotengenezwa kienyeji saa 12 ya jioni karibu na soko kubwa la Darajani. Hakuna taarifa za majeruhi. Polisi wamesema bomu hilo limelipuliwa kwa simu ya mkononi na hakuna uthibitisho kwamba unahusiana na uchaguzi ambao matokeo yake yamebatilishwa hivi karibuni. Wakati huo huo, baada ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar Jecha Salim Jecha kubatilisha uchaguzi huo, kumekuwa na maswali mengi. Mwandishi wetu Sammy Awami anatuarifu zaidi.
Siku tatu sasa zimepita na hakuna mtu ambaye amejitokeza kujibu maswali yote yanayozunguka kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi hapa visiwani Zanzibar. Lakini nimekaa chini na mmoja wa watu wachache sana ambao wanaelewa vizuri kabisa sheria za visiwa hivi. Akaniambia wazi kabisa kwamba uamuzi wa mwenyekiti wa tume kufuta matokeo haukuwa wa kisheria. Na sasa kama sheria iko wazi, je, kuna njia rahisi ya kutatua sasa tatizo hili?
Mimi nasema njia rahisi kuliko zote, na rahisi sio tu kwa maana ya muda na, lakini inaweza kuiepusha Zanzibar na gharama, inaepusha Zanzibar na mgogoro mkubwa ambao hautokuwa, maanake mkisha kuanza kuingia ni sasa na mnacheza mpira, mkitoka nje ya uwanja refari anakuwa hana uwezo wa kuamua. Sasa mtu rahisi, njia rahisi, njia nyepesi kabisa kwa kweli inabaki ni ile ya rais wa Zanzibar kuhakikisha kwamba katiba inafuatwa kama siku zote yeye mwenyewe anavyosisitiza kufuata katiba, kwamba mwenyekiti kavunja katiba, kavunja sheria, kafanya jambo ambalo ni kinyume na maadili, kinyume kumweka pembeni, madaraka hayo anayo. Tume ikaendelea na kazi yake, kazi iliyobakia ni ndogo, nadhani tukalimaliza hili. Njia nyingine yoyote ile, kusema kweli, hiyo itakuwa na gharama kubwa sana.
Maneno mengine unachosema ni kwamba kura zilizopigwa mpaka sasa ziko ni halali na kwamba zinaweza zikatumika tena, si ndivyo?
Kabisa, hazijatenguka, hazijatenguliwa na wala hazitoweza kutenguka wala kutenguliwa. Kusema kweli, ni rais kuchukua mamlaka alionayo kikatiba, akaiepusha Zanzibar na mgogoro, akamsimamisha mwenyekiti, akau akamwambia ajiuzulu, makamu mwenyekiti au kamishna mwingine, au akateua kaimu mwenyekiti. Kamisheni ile au tume ile ikamaliza kazi iliyobakia ambayo ni ndogo sana kusema kweli.
Ikiwa sheria iko wazi kiasi hicho, swali lililopo hivi sasa ni kwamba je, wanasiasa watakutana wakakubaliana ni nini sasa kifuate kwa ajili ya Zanzibar?
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF limesema kuwa mapigano katika jimbo lenye utajiri mkubwa wa mafuta nchini Sudan Kusini la Unity yamesababisha kuzuka upya janga kubwa la kibinadamu. MSF imesema kuwa imepokea ripoti za utekaji nyara, ubakaji na mauaji na imeshuhudia nyumba kuchomwa katika vijiji kadhaa.
Waendesha mashtaka wa Ujerumani wanasema mtuhumiwa wa mauaji ya mtoto mhamiaji wa miaka 4 kutoka Bosnia Herzegovina amekiri kumuua mtoto mwingine wa kiume aliyepotea tangu mwezi Julai. Mtuhumiwa huyo anayefahamika kama Silvio S alikamatwa Alhamis. Polisi waliukuta mwili wa Mohamed Januzi ambaye alitekwa nyara kutoka kituo cha kuandikisha wakimbizi mjini Berlin ndani la gari la mtuhumiwa. Mamia ya wanawake wameandamana katika mji mkuu wa Afrika Kusini, Pretoria, kutetea hadhi ya Rais Jacob Zuma baada ya mchoro wa kikaragosi kumwonyesha akijihusisha na ngono. Waandamanaji kutoka jumuiya ya wanawake wa chama tawala ANC wamesema mchoro huo uliochorwa na msanii raia wa nchi hiyo unamshushia hadhi rais huyo. Mazungumzo muhimu kuhusu mgogoro wa Syria yameanza mjini Vienna kuhusu vita vilivyodumu kwa kipindi cha miaka 4 na kuanza baada ya kufanyika maandamano ya kulalamikia ukandamizaji wa Rais Assad. Vita hivyo vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 200,000 na kuwalazimisha watu milioni 11 kukimbia kutoka katika nyumba zao. Kwa mara ya kwanza Iran itaungana na Urusi, Uturuki na Saudi Arabia kuhudhuria mazungumzo kama hayo. Serikali ya Syria na wawakilishi wa upinzani hawakualikwa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Mazungumzo haya yametajwa kuwa ni ya muhimu yenye lengo la kutafuta suluhu juu ya mgogoro wa Syria. Hii ni juhudi mpya ya kumaliza miaka 4 ya vita vyenyewe kwa wenyewe. Mataifa makuu yatatoa hoja zao katika mazungumzo hayo yanayofanyika katika hoteli ya Imperial mjini Vienna. Katika kipindi cha wiki 4 zilizopita, Urusi imekuwa ikipiga mabomu maadui wa Rais Assad wakiungwa mkono na Iran inayosaidia kufanya mashambulizi ya ardhini. Hii ni mara ya kwanza kwa Iran kuhudhuria mazungumzo ya mgogoro wa Syria. Katika mkesha mazungumzo hayo, waziri mambo ya nje wa Iran anazungumza na cheo mwenza wa Urusi. Suala kuu ni je, washirika imara wa Assad watakubali kweli kuregeza msimamo wao? Makubaliano ya amani yanategemea sana jambo hili. Uturuki, Marekani na washirika wao wa Ulaya na nchi za Kiarabu watatoa mapendekezo yao ya kwamba ijapokuwa Assad lazima aondoke madarakani, lakini sio lazima iwe hivi sasa.
That date will depend on how quickly one can transition power to the governing council and how quickly one can take over the security forces in Syria to ensure that the security forces don't collapse and the civil institutions don't collapse.
Tarehe hiyo itategemea jinsi mamlaka ya mpito yatakavyoharakishwa na pia jinsi vikosi vya usalama nchini Syria vitahakikisha kwa haraka kuwa vikosi vya usalama havitasambaratika na taasisi za kiraia kuathirika.
Wengi hapa wategemei kwamba suluhu ya haraka itapatikana. Mkuu wa sera muungano wa Ulaya EU kidogo ana matumaini kwa kusema kuwa mkutano huu ni hatua kubwa ya kusonga mbele.
For all the sides to be here, to come together, to accept to sit together.
Kwa pande zote kuwepo hapa na kujumuika pamoja na kukubali kukaa pamoja tayari ni kitu muhimu, ni mwanzo mzuri.
This is already a very relevant starting point that only 1 week ago it was very difficult to anticipate.
Wiki moja iliyopita ilikuwa vigumu sana kufikia hivi.
So I would invite everybody to
Zaidi ya Wasiria 200,000 wameuawa na nusu ya watu wa nchi hiyo hawana mahali pa kukaa. Juhudi ya kutafuta suluhu ni changamoto kubwa ya kusonga mbele. Mazungumzo ya Vienna imewakutanisha mahasimu na huenda ukafikia makubaliano ya kukutana tena. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Tume ya uchaguzi nchini Tanzania leo hii imemkabidhi Rais mteule Dr. John Magufuli cheti cha ushindi baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika Jumapili iliyopita. Dr. Magufuli alimshinda mpinzani wake wa karibu Edward Lowassa wa chama cha Chadema. Marekani itapeleka kikosi maalum huko kaskazini mwa Syria ili kutoa ushauri katika harakati za kijeshi dhidi ya wanamgambo wa IS. Haya yanajiri wakati mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa makuu wanakutana mjini Vienna kutafuta suluhu ya kumaliza vita vya Syria. Kikosi kipya cha dharura kilichoundwa Afrika kinatarajiwa kupunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya wahamiaji wanaokimbilia Ulaya. Haya ni kwa mujibu wa wataalamu wa usalama walikuwa wakifanyia uchunguzi uwezo wa kikosi cha zaidi ya wanajeshi 5,000 katika operesheni kubwa nchini Afrika Kusini. Iwapo kikosi hicho kitakabidhiwa mamlaka, kitaweza kutuma wanajeshi kwa haraka zaidi katika maeneo yanayotishiwa na machafuko ambako mataifa tajiri yanadaiwa kusita kuingia. Dayo Yusuf anaripoti.
Hii ndiyo sura mpya ya viwanja vya vita barani Afrika. Kufikia mapema mwaka ujao, wanajeshi hawa watatawanywa katika maeneo ya vita Afrika kuleta amani badala ya kutegemea vikosi vya kigeni. Kikosi cha dharura cha Afrika kipo katika maandalizi yake ya mwisho mwisho katika zoezi hili kubwa.
We are not going further than that because of safety reasons.
Makabila mengi yamejumuika hapa, wote kwa lengo moja, kuunda kikosi kitakachozungumza lugha moja kimataifa, Amani Afrika, na kinatarajiwa kuweza kutumwa sehemu yoyote Afrika katika chini ya wiki mbili.
Bravo, send over.
Ujumbe ulio wazi hapa ni Afrika kujitafutia suluhu ya Kiafrika kwa matatizo ya Afrika. Lakini matatizo ya Afrika yameshika kasi kuwa bughudha kwa jamii ya kimataifa pia. Maelfu ya maili kutoka hapa, wakimbizi wa Afrika wamefurika barani Ulaya wakikimbia matatizo ya nyumbani.
Vita vimebadilika. Sasa vita havitambui tena mipaka. Vimekuwa vinasababishwa hata na mambo kutoka nje. Leo kinachosababisha tupigane kinaweza kuwa hapa kwetu. Kesho iwe sababu yetu ya kupigana ni kutoka kwa jirani. Kwa hiyo inatuhusu sote.
Na ni kwa sababu hii ndiyo mataifa tajiri yamekuwa yakishinikizwa kujihusisha nao katika mradi huu. Wanaombwa wachangie katika mfuko wa dola bilioni 1 kugharamia kikosi hiki.
African military and police and the civilians.
Kila tunanuia ni kuwezesha majeshi ya Afrika, idara za polisi na hata raia kuweka mazingira bora ya utulivu yatakayowezesha ukuaji na maendeleo, sio tu kiuchumi bali pia kijamii. Na tukipata hayo, kweli hakuna tena haja ya mtu yeyote kutaka kulihama bara hili.
Majeshi yameshapewa mafunzo. Sasa kilichobakia ni kwa viongozi wa kisiasa kuongeza sauti yao na kukisaidia kikosi kwa kuwa na uwezo wa kuingilia kati kwa haraka migogoro ya Afrika kabla haijalipuka kuwa vita. Dayo Yusuf, BBC.
Je, maafisa polisi, wauguzi na walimu nao wajifunze lugha za ishara? Hiki ndicho jumuiya ya viziwi na mabubu nchini Uganda inachokihamasisha wakati wiki hii ya kimataifa ya maadhimisho ya wenye ulemavu huo. Kanisa la Uganda linafanya juhudi kubwa katika ibada zake kuwasaidia wenye matatizo ya kusikia na kusema wa kila imani. Mwandishi wetu Isaac Mumena anaarifu zaidi kutoka Kampala.
Mlango wa kuingia kanisani. Waumini wanaimba. Hii ni nafasi ya waumini kufanya maombi. Hii ndiyo sababu viziwi wanakuja hapa kanisani siku ya Jumapili. Watu wanachukua nafasi za kukaa kwa urahisi. Hapa kwenye kanisa la viziwi wanaimba nyimbo za dini na maombi yanaendelea.
Kwanza tunaanza na kupiga makofi. 1, 2, 3. Halafu tunaanza kuzunguka. Baadaye tunaanza kuzunguka, mmoja anaanza kupiga ngoma katika kumsifu Mungu, na ni lazima kila mtu aonyeshe kama ana furaha wakati wa maombi.
Baada ya muda kwenye ibada, mchungaji anatokea. Anatoka sehemu nyingine kuongoza misa kwa watu walemavu. Kama mmoja wa wachungaji watatu viziwi wa kanisa la Uganda, anasafiri sehemu mbalimbali za nchi kutoa ibada kwa waumini. Pia mchungaji Msunju anafundisha jinsi ya kuongoza misa.
Tunawachukua viziwi kutoka sehemu mbalimbali za wilaya nchini, tunakuwa nao kwa muda wa juma moja kuwafundisha uongozi na jinsi ya kuhubiri Injili.
Kuna zaidi ya watu milioni 1 nchini Uganda ambao ni viziwi au wanapata shida kusikia. Wanapewa huduma kama vile shule na kuweza kuajiriwa kufanya kazi. Lakini chama cha kitaifa cha watu viziwi nchini Uganda kinatoa wito kuwepo vingi. Kampeni tayari zimeanza kupata madaktari kwa umma, wauguzi na polisi kujifunza lugha ya viziwi. Watu wengi nchini Uganda ni waumini wa dini, lakini watu walio na ulemavu wa masikio au viziwi ni vigumu kupata huduma hiyo katika madhehebu mbalimbali. Katika kanisa hili la Anglikana hapa mjini Kampala inatoa huduma ya watu wenye ulemavu wa masikio na viziwi na mabubu katika kanisa hili ili na wao wafuatilie mafundisho ya Mungu. Kwa maana hiyo, waumini wa dini mbalimbali wanakuja katika kanisa hili kusikiliza neno la Mungu.
Msikitini mimi siwezi kuelewa neno lolote la Mwenyezi Mungu wanalolihubiri. Napata mahubiri ya neno la Mungu kutoka hapa, na nikirejea nyumbani najisikia kama nimejifunza sheria jinsi Mwenyezi Mungu anavyotaka mimi nifanye. Najisikia mwenye furaha nikija hapa kanisani.
Kanisa la Anglikana nchini Uganda wanajitahidi kuwatafuta wachungaji wengine wengi viziwi kujifunza ili kutoa ibada kwa wenzao. Mimi ni Isaac Mena, BBC, Kampala.
Mpenzi wa michezo, usikae mbali, muda mfupi ujao tutakuwa na taarifa za michezo miongoni mwa mengine. Nyasi kuumia hapo kesho, wababe wawili katika mchezo wa raga duniani New Zealand ambao ni mabingwa watetezi watakapomenyana na Australia fainali ya kombe la dunia. Tutakuletea taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Na sasa moja kwa moja tuelekee viwanjani. Wababe wa raga duniani New Zealand na Australia hapo kesho wanakutana kwenye fainali ya kombe la dunia katika uwanja wa Twickenham hapa London. Timu itakayoshinda itakuwa imeweka historia kutwaa kombe la dunia mara tatu. New Zealand wanaofanya mazoezi hapa ni mabingwa watetezi na wanapania kutetea ubingwa huo. Wanapigiwa upatu kushinda ikizingatiwa wamepoteza mechi tatu tu kati ya 53 walizocheza tangu waliposhinda kombe la dunia mwaka 2011. Hata hivyo, Australia wamekuwa wakiimarika katika kila mechi kwenye michuano hii ya kombe la dunia baada ya kuwaondoa wenyeji England, Wales na Scotland. Mwezi Agosti mwaka jana waliwashinda New Zealand kwa mara ya kwanza, wakatwaa taji la mashindano ya raga miongoni mwa mataifa ya eneo la kusini mwa dunia. Mkondo wa kwanza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ni hapo kesho, ambapo mabingwa mara 4 TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanachuana na USM Alger ya Algeria mjini Algiers. TP Mazembe wanapania kulitwaa taji hilo kwa mara ya tano. Wao wamecheza fainali 4 kati ya fainali 6 za hivi karibuni. Tegemeo lao kubwa ni mshambuliaji wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Samatta ambaye alifunga mabao muhimu yaliyowezesha Mazembe kufika hatua ya fainali. Kwa upande wao, USM Alger wanatafuta ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza na pia kuthibitisha kwamba Algeria ni taifa linalostahiki kuwa kileleni kwenye orodha ya ubora wa soka miongoni mwa mataifa ya bara hilo. Alger kwa sasa hivi wanaongoza ligi kuu ya Algeria. Ni mara ya pili mtawalio fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kukutanisha vilabu kutoka Algeria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika ligi kuu ya England, mechi kubwa mwishoni mwa wiki itakuwa katika uwanja wa Stamford Bridge baina ya wenyeji Chelsea na Liverpool. Baada ya kupata ushindi wa kwanza kama meneja wa Liverpool dhidi ya Bournemouth Jumatano, Jurgen Klopp anatazamia mafanikio kuendeleza ndoto njema kwa Liverpool. Lakini Jose Mourinho, meneja wa Chelsea, kazi kubwa kwake itakuwa ni kuilinda kazi yake ambayo iko hatarini kutokana na msururu wa matokeo mabaya miezi mitano tu baada ya kuongoza Chelsea kutwaa ubingwa. Manchester United wanacheza dhidi ya Crystal Palace, Manchester City wanaopokea Norwich, huku Arsenal wakisafiri kwenda Swansea. Jumapili, Southampton watatafuta kuongeza idadi ya point watakapoalika Bournemouth, huku Everton wakichuana na Sunderland. Ni hayo tu katika michezo siku ya leo. Kama ulivyosikia hapo awali, Rais mteule wa Tanzania Dr. John Magufuli amepewa cheti cha ushindi leo na tume ya uchaguzi baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika Jumapili iliyopita. Mwandishi wetu Tulanana Bohela alihudhuria hafla hiyo na kututumia taarifa ifuatayo.
Dr. John Pombe Joseph Magufuli wa Chama cha Mapinduzi CCM umechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 25.
Hatimaye mshindi atuzwa. Hafla hiyo ikihudhuriwa na kiongozi anayeondoka madarakani pamoja na waangalizi wa ndani na nje ya nchi. Baadhi ya vyama vya upinzani walionekana kususia shamra hizi, ila mgombea wa pekee mwanamke katika kinyang'anyiro hicho.
Ninaamini hii ndiyo hoja ya msingi ya kila Mtanzania kwamba miaka 54 baada ya uhuru tunahitaji kuona mabadiliko. Ninaamini ya kwamba Rais mteule ndugu John Pombe Magufuli atasimamia matamanio haya ya Tanzania inayotaka kubadilika. Badiliko la kwanza ambalo ninaliona kubwa na la msingi kabisa, tunataka katiba mpya.
Tume ya uchaguzi imemaliza kazi yake ya kumkabidhi Dr. John Pombe Magufuli cheti chake cha ushindi. Kilichobaki sasa ni Watanzania kusubiri kwamba je, Dr. John Pombe Magufuli atatimiza ahadi zake.
Kwingineko, maisha katika mitaa ya Dar es Salaam hatimaye yamerudi katika hali ya kawaida, lakini wenyeji hapa wana hisia tofauti kuhusu rais mteule.
Kuteuliwa kwa ndugu John Pombe Magufuli kwa sisi wa Tanzania tunaona ni furaha sana, kwa sababu kwanza kabisa huyu mtu ni mchapakazi, tuna imani naye wa Tanzania.
Tulitegemea sana kwamba tungempata rais mwingine wa chama kingine ambacho ni cha upinzani ili tuweze kuwa katika hali nyingine angalau hata kwa miaka 5 ili tuweze kujua, tuweze kuona kwamba je, kutoka kwenye mfumo ule wa system tuliokuwa nao mpaka sasa hivi, je, kuna lolote?
Dr. John Magufuli sasa anatarajiwa kuapishwa mwezi ujao tarehe 5. Licha ya kuwa na uchaguzi yenye mchuano mkali katika historia ya nchi hiyo, kwa ujumla Watanzania wanajivunia kuwa na uchaguzi wa amani na utulivu. Tulana na Bohela, BBC, Dar es Salaam.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza na Boazi M. Karanje. Boazi yeye anasema Mungu alibariki kanisa hilo kwa kutowabagua wasioweza kusikia. Hii ni kutokana na ile taarifa ya Uganda kuhusiana na kanisa linalowasaidia viziwi na bubu. Anasema ulimwengu wote upeleke walemavu huko ili wapate haki yao. Rafael Sama yeye anasema hongera kwa kuwakumbuka ndugu zetu hao, na zaidi ya hapo sehemu mbalimbali za huduma za kijamii ziige mfano huu. Neto Mfugale yeye anasema wamefanya vizuri, maana ni jamii iliyokuwa imetengwa na kusahauliwa. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter au Twitter yangu Venus Nyota. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa utakuta taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile taarifa mbalimbali za redio utazikuta na zetu pia za televisheni. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ama Twitter ya BBC. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Tume ya uchaguzi nchini Tanzania leo hii imemkabidhi Rais mteule Dr. John Magufuli cheti cha ushindi baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika Jumapili iliyopita. Dr. Magufuli alimshinda mpinzani wake wa karibu Edward Lowassa wa chama cha Chadema. Marekani itapeleka kikosi maalum huko kaskazini mwa Syria ili kutoa ushauri katika harakati za kijeshi dhidi ya wanamgambo wa IS. Haya yanajiri wakati mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa makuu wanakutana mjini Vienna kutafuta suluhu ya kumaliza vita vya Syria. Na hatimaye leo ameagwa mmoja wa mbwa mwenye vituko zaidi duniani aliyekufa akiwa na umri wa miaka 10. Mwaka 2009 Tillman, huyo unayemwona mbwa aina ya bulldog, alivunja rekodi ya dunia ya Guinness kama mnyama mwenye kasi kubwa kwa kutumia ubao mtelezo, na pia alipenda kucheza na mawimbi karibu na wanapoishi kusini mwa California. Wengi wamesema watamkumbuka sana mbwa huyo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi panapo majaliwa Jumatatu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.